Ni mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho bwana, kumbe bwana, usione watu hawatumii matumizi bwana, ukadhani kwamba Diamond kawatenga wale watoto.
Yeah. Kwa hiyo unasikia kwamba hivi Diamond mbona hatumagi pesa? Alafu unajua wanaongeaga Kawakataa watoto.
Diamond kawakataa watoto.
Unajua wanaongeaga ni sisi wananchi ambao sio wanafamilia wala sio wanafamilia kutoka kwenye ile familia husika. Kwa mfano labda aongee Mobeto au aongee Tanasha, yani wanaongea sana. Tanasha anakuta anafanyia interview mara moja akaongea hicho kitu afa akakausha, watu wakaendelea. Sasa hatujui sasa baada ya pale labda aliongea baada ya interview akametumiwa fungu la pesa, lakini sisi tunalibeba lilivyo vile vile, tuenda nalo tunaishi nalo kwamba tuage hela, tuage hela, tuage hela. Lakini kumbe baada ya ile interview tu alipomaliza kuongea alipigiwa labda hata simu na Mondi akaambiwa bana, moja mitatu mimi nataka kutumia, ikaishia pale, lakini hakutaka kutangaza. Sisi wananchi tunabaki tunakuwa tunabwabwaja, tunakuwa tunaongea hivi hivi na hivi na hivi, kumbe yeye mwenyewe mhusika anajua kaandaa nini kwa ajili ya watoto wake. Mimi naamini ndio maana siku moja kuongea kwamba sisi sote tunaongea hivi kwamba atoe matumizi, lakini kumbe Diamond alishafungua hata akaunti za watoto wake, kwamba kila mtu ana akaunti yake na kila mwezi anamwekea kiasi cha pesa, labda mwezi huu nitamwekea Tiffah, mwezi huu nitamwekea Nila.
Ukifika wakati wao sasa hivi wa kuona sasa hapa watoto wameshaanza kusoma,
Anahitaji kufanya hivi, anakuwa tu hahitaji tena kuchukua tena pesa si mfukoni, anakuwa anatoa kwenye akaunti yao, anatoa huku anaendelea kudeposit hela.
Nzuri sana ile.
Kitu kizuri sana. Kwa hiyo lazima mtu kama yule anakuwa anaelewa kabisa kwamba hivi kama anavyosema kwamba kuna kesho au kesho, kuna leo na kesho siimbi mziki. Naweza nikajamisha kwamba mimi ni msanii, nitakuwepo tu naimba siku zote, naacha kuimba. Alafu kazi ambayo nilikuwa naitegemea ilikuwa ni mziki, na watoto wangu na watoto kama watano, kwa hiyo wataishije? Kwa lazima watengeneze mazingira, hata kama siimbi mziki bado watoto wataendelea kupata mahitaji kama kawaida. Kwa hiyo Diamond sisi tusio waongeaji sana na tusio wahukumu wa familia yake kwamba Diamond atoa matumizi, Diamond yeye anajua kwamba mimi ni baba, nitakuwa nifanyeje? Umeona? Kwa ndo hivyo. Kwa hiyo sisi tunaongeaga sana, kumbe nyuma pazia ana vitu vingi sana ambavyo kavipanga kwa ajili ya watoto wake.
Sasa jana bwana amewazungumzia bwana watoto wake.
Jana kaongelea watoto wake bana.
Amezungumzia na akasema kwamba yeye kitu ambacho sasa hivi amepanga ni kwamba anatengeneza mazingira mazuri.
Okay.
Watoto wake wakishakuwa waje wawe ndo waendeshaji wa kampuni zake na biashara zake zote ambazo anazifanya.
Anazozifanya.
Kila mmoja na engo yake.
Na engo yake.
Sio watu wote wanahangaikia studio.
Sio kila mtu unakuwa unajua Asivi anasema tena anataka kufungua ile nini? Wasafi Betting. Na anasema kwamba yupo kwenye nyakati za Nyakati za mwisho mwisho kwa sababu mambo ya serikali, maana yake kuweka ile wanaita kwenye bodi ile bodi ya mchezo ile ya kubeti hizo mambo ya online nini vitu kama vile anaweka sawa.
Za mwisho. Za kiserikali yani.
Kwa kishamaliza mambo yanaingia mzigoni.
Kwa mambo ni mengi.
Mambo ni mengi. Kwa maana anafungua biashara tofauti tofauti ambazo watoto wake ambao jana aliweza kusema kwamba hivi wanangu waje wasimamie biashara. Kwa maana yake watapiga shule au wanakuja hivyo?
Sasa si lazima wasome
wapige shule kwanza. Kwa maana yake mtoto akija na wazo jingine, baba mimi nataka nibadilishe system tuiweke hivi, unasemaje baba? Kwa sababu nimetoka na wazo huko Thailand, nimeona wenzetu wanafanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unasemaje? Nasema okay, nakusikiliza tu mwanangu, wewe fanya fanya.
Nyinyi ndio wasomi.
Nyinyi ndio wasomi bana.
Mimi baba yenu sikusoma bwana.
Mimi nawezesha tu, yani ukisema kama inahitajika B2, taweka mkono pale. Kwa hiyo leta wazo nikuongezee kiasi cha pesa. Kwa hiyo jana bana ambao watoto watasimamia miradi biashara zake. Kwa hiyo ni jamaa
Lakini ndio hivyo ambavyo ilivyo.
Kabisa.
Kwa mwanadamu yoyote yule.
Mtoto wako utakuwa muamini. Sasa mtoto akija sasa hizo sisi wakuta watoto anashindikana yuko la tatu. Mtoto anakuwa mtaani. Mtoto anashindikana kabisa, haelewi. Ukikasikia fimbo kanachukua mawe, kwambia nisogelee wewe, na wewe ni babake, unafanyeje? Mwambie basi Mungu.
Inategemeana na malezi. Yaani mtoto wa vile inategemeana na malezi. Unajua watoto wa vile wapo Malezi ya mtu.
wengi sana.
Huwezi ukaniambia eti let's say mtoto ambaye umemkuza katika mazingira yaliyo bora. Kesho na kesho
Ya hofu, anaogopa Mungu, anafanyeje?
Kesho na kesho kutwa aje akubebe mama. Yaani watoto unakuta wamelelewa vile. Lakini kama mtoto umeanza kumtengeneza kuanzia huku mwanzo, Kama ambavyo Diamond anasema kwamba watoto wake bwana anatamani kwamba wakishapiga buku akasoma wakafanya nini, basi atakuja awapatie nafasi kila mmoja design kama aanze kusimamia miradi za mdingi mshua.
Kweli. Za baba.
Au sio?
Kabisa.
Ni kitu ambacho sasa wale watoto wanaanza kutengenezwa angali bado Nidhamu ya pesa, nini na nini na nini na nini na nini.
Bado wadogo. Kabisa.
Hivyo.
Unajua hao ndio sia kwamba unasoma kwanza hauwazi kitu chochote. Unajua zile, yani hasa zile
Sasa nadhania kama mtoto wa Dangote, mtoto wa Bakhresa, mtoto wa Mondi.
wengine unasoma alafu unajua wale watu bana waga, unajua dunia ilivyo ya ajabu. Yule mtu ambaye anasoma anawaza kwamba nitaajiriwa na serikali, anakuta anasoma kwa bidii alafu matokeo yake yanakuwa ni ya ovyo. Lakini yule ambaye anajua kwamba mimi kutoka hapa naenda kwenye ofisi za mshua, mambo yanakuwa tu hivi mseleleko, kila kitu kila kitu tu yani kiko fresh.
Yanabomoaga.
Kwa sababu watu naamini sisi ambao watoto maskini kwamba tunaamini katika GPA kwamba nikiwa na matokeo mazuri nitapata kazi haraka, nitaenda si nikaenda kwenye makampuni nitapata kazi ni nini. Kwa hiyo acha nikomae, alafu mambo yanakuwa yanadunda tofauti na ulivyokuwa unatarajia wewe. Lakini mtoto ambaye anakuwa toka mfano kina Tifa sasa hivi anasikia kwamba atakuja kusimamia biashara ya baba, yani maanake anasoma, anajua kwamba mimi tayari, yani mimi hata nipate ajira nisipate, yani mimi sitaki ajira ni ngumu, yani ajira anazo kama yani kwanza anakuwa mpaka na jukumu kubwa sana.
Kwa wanakuwa tu wanawasikilizia wale wengine tu kwamba bwana ajira sijui.
Mama aliniambia nisimamie miradi yake, baba aliniambia nisimamie kazi. Yani unajikuta unasema yani mbona na mzigo mkubwa sana nitaweza? Kwa maana yake mimi inabidi hawa vijana mbona lalamika ajira, inabidi nianze kuajiri wengine. Kwa maana yani unasoma unakuwa unasema kwa wao nitakuwa inabidi ya kwa kule kwa mama itabidi niajiri mara hata mashoga zangu hata watatu hivi niweke pale na vijana ambao wako smart hata wanne. Kwa hiyo unajikuta ni yeye tayari ni bosi akiwa bado mdogo kwamba hao ndio ajira mimi inabidi kumbe kama baba ataniajiri kule kwenye kampuni lake la hivi na hivi, inabidi niwe msimamizi mimi
Sio kuajiriwa kama baba akiniweka.
ataniweka akiniweka niwe msimamizi ile kazi yake, maanake kwa hiyo ni kuzoa.
Mahela ni kuchukua tu bila kulipwa.
Yani akiingiza mkono hivi kama sio na hela anaweka siku yenyewe anaingiza hivi vu, atakuwa uzoa anaweka mfukoni anatembea. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo ni vizuri kama baba kuwa anakuwa na plani na watoto wake za baadaye kwamba wanangu tukao niwafanyie hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Kitu kizuri sana. Sio sisi tunaishi hatujui, kwa sababu maisha tunaishi ndio maana tunategemea sana katika ajira za serikali. Ndio maana ukiwa unasema mjiajiri vijana, mfugeni hata mbuzi, hata bata. Unafuga bata, kuku hata wangapi, baadaye unaenda kuwauza hivyo mwanzo mwanzo kwa unakuta muuza kuku maarufu mkoani. Umeona?
Unapiga hela.
Unapiga hela nyingi sana.
Alafu watu wanachukulia tu hivi vitu vidogo vidogo hivi nini.
Sana.
Kama we unaona kabisa hautokuwa na uwezo wa kupewa nafasi na mzazi wako, we ni mmoja kati ya watu ambao unatakiwa usababishe ukoo wenu uwe na jina. Yaani wewe ndio unaenda jukumu.
Yaani wewe ndio una jukumu hilo la kutengeneza ukoo kwamba uonekane kwamba pale ukoo kina fulani una pesa kwa sababu ya mtu fulani. Basi inabidi ujiongeze, utumie plan B.
Mtakuwa uhangaike.
Yaani unaambiwa kwamba if plan A ikafeli, basi plan B ipo. Yaani mpaka ujifikie Z zote zile. Kwamba mimi plan A ni kwa ajili ya serikali, basi imeshindikana kwa ajili hiyo ndio plan A yako. Basi kuna B. B nitakuwa nifanyeje? Nitafute capital mwenyewe nianzishe kitu fulani. Ikishindikana ile kuna C, nikalime kwanza nikafanye. C ikishindikana niende kwenye kuvuvi kwanza nikavue. D imeshindikana nienda kwa maana yake kuna plani nyingi sana. Kuja kufikia Z, basi unakuwa umeshatoboa.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.